Baba basiru nibo basaba buna.
Maandamano ya Azimio yaliyokuwa Machi mwaka huu. Kulishuhudiwa uharibifu wa mali katika baadhi ya maeneo pamoja na vifo na watu kuachwa wakiuguza majeraha.
Lives of many Kenyans.
Shirika la kutetea haki za binadamu Amnesty International leo limethibitisha kuwa idadi ya waliouawa ni 16 na 12 miongoni mwao wadaiwa waliuawa na polisi.
We documented killings. We documented at least 12 killings, including of people that were not in the protest themselves. These were shopkeepers, these were people going to their homes, these were people in their homes, and these were people who were around schools and colleges.
Joyce Kemunto, mkazi wa Kibra, angali na uchungu wa kumpoteza mwanawe mwenye umri wa miezi 4 ambaye aliathirika zaidi na vitoa machozi vilivyofyatuliwa.
Sasa nilikuwa na mtoto mdogo wa miezi 4. Nilichukua kitambaa, nilikuwa narusa maji napanguza mtoto uso. Tukakaa hapo, mtoto ako sawa. Usiku mtoto ako sawa. Kufika saa 9 mtoto akaanza kutoa povu kwa mapua ikiwa na damu.
Edith, mkazi wa Mbotela hapa jijini Nairobi, ni mwingine. Simulizi yake baada ya mjukuu wake kujeruhiwa na wanaodaiwa kuwa maafisa wa polisi ni ya kuatua moyo. Hata baada ya kupiga ripoti katika kituo cha polisi cha Makongeni, polisi walionekana kuhitilafiana na ushahidi wake.
Tulienda Deputy OCS akatuita kwa ofisi yake na akasema hiyo case iko above wao, na since OB walikuwa wameandika tarehe 20, wakatuitisha hiyo OB wakairarua, ilikuwa 22nd, wakasema hii OB hautaitumia, wakairarua wakaandika OB ingine fresh.
We would like also to remind the Independent Policing Oversight Authority the delays in the conclusion of the investigations into the events that we have described are essentially not providing closure nor justice for families like Edith and Joyce.
Hata hivyo, waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki amesema serikali haitaingilia uhuru wa IPOA na polisi watakaopatikana watakabiliwa vikali kisheria.
Any police officer or any security officer who misuses their firearms outside the law is on their own.
Majibu Kitsao, Runinga ya K24, Nairobi.